Njoo turudi nyumbani mkubwa, kuna tatizo kubwa sana.
Kuna nini? Mtu anataka kuniua?
Hapana mkubwa, si hivyo. Naomba uje turudi nyumbani, ukae chini.
Mwanangu, mbona unalia?
Amina hayuko kwa nyumba. Hatujui alikoenda.
Eti nini?
Mimi naona tuzunguke tukiuliza tu watu njiani ili tuwe na wakati wa kuwaza suluhu nzuri.
Aha, wazo zuri hilo.
Umeona msichana huyu?
Kama kawaida, mweke loudspeaker.
Hapana, huyu ni mamangu.
Madenge, kuna nini? Shida ni gani Madenge? Hebu ongea na mimi.
Ni mama yangu. Ameniambia baba anaenda jela.
Jela?
Ndiyo.
Allah, kwani amefanya nini?
Sijui, hebu tuharakishe tujue.
Huyu ni Baba Amina amekuja hapa.
Hamniwezi mimi. Hauwezi ongea vibaya kuhusu mtoto wangu nikiwa hapa.
Mwanangu, nilikuuliza kinachokusumbua lakini ukaamua kunidanganya. Sasa umeletea baba yako shida.
Shida? Unamaanisha nini mama?
Ulienda kuchokoza msichana wa tajiri huyu ambaye huwa hatuoni sisi kuwa watu. Sasa hivi amekuja akisema tumemteka nyara mtoto wake.
Ai, hapana, huyu mtu ni mwehu kweli. Na mbona wanamshika baba?
Wamesema ni yeye alimteka nyara mtoto wao na wanamshika pia kwa sababu baba yako alimpiga tajiri huyo.
Mlidhani sitamjua aliyemteka nyara mtoto wangu? Mtanipea mtoto wangu na mtapoteza kila kitu kidogo mlicho nacho hapa na umaskini wenu. Ninawapea mpaka leo jioni. Kama hamtakuwa mmemleta mtoto wangu nyumbani bila doa, nitarudi na sasa ni mamaka atafuata kwenda jela.
Wewe hata unatumia akili yako kweli, lakini hata kama majuto ni kitu kuu, unafaa ujue kwamba sisi hatuna uwezo wa kuteka nyara Amina. Amina ni rafiki yetu, na ile security umeweka pale kwako yote, unaona tutaingiaje kumteka nyara mtoto wako? Hebu fikiria.
Wewe utaziba mdomo wako, la sivyo utazika ndugu yako pia ubaki peke yako.
Pole kwa hayo madenge, lakini ninakupea dakika 20. Njoo mpaka mahali nilipokuambia. Pole, unamaanisha nini? Hello? Hello?